Mama alishangaa nilipomwambia mume wangu hana sehemu za siri.
Tunaona umeamua kuwashirikisha wazazi katika hili tatizo la mume wako, akiwa na tatizo kubwa, ukaamua kwenda kwa mama yako mzazi. Tuanzie hapo. Kwanza huu ujasiri wa kwenda kwa mama yako mzazi na kumwambia kwamba mume wangu ana tatizo hili na hili na hili. Unajua kuna vitu vingine lazima vinahitaji roho ya ujasiri ya hali ya juu sana.
Kweli.
Ulijikazeje mpaka ukafikia hatua ya kwenda kwa mama na ukaanza kumwelezea 1 2 3 4?
Ndugu mtangazaji, mama ni mama na mimi ni wa kike.
Yeah. Mm.
Kama ingesema labda nimeenda moja kwa moja kwa baba, hapo ndo ingekuwa lakini ni mama yangu, ni mama, ni mwanamke mwenzangu tuseme yani.
Yeah. Mm.
Kwa najua nikimuelezea atanielewa mimi naongea nini au mimi nawasema nini.
Mm.
Lazima si unajua mama, ndio maana nyie wanaume mnasemaga umemdekeza vibaya mtoto wako.
Yeah.
Mtoto akiharibika, wewe mama.
Mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye.
Kila kitu mama, mama.
Mm.
Kwa hiyo yani nimeona yule ni mama.
Mm.
Lazima niende kwa mama kwanza. Niende nikamuelezee.
Mm.
Kwa hiyo yeye mama ndo atajua afanye nini. Kama akae na baba waongee, amuelezee. Au yeye yani yeye ndo ataelewa.
Mm.
Kwa hiyo nikaona bora niende kwa mama yangu mzazi. Sikufikiria kusema niende upande wa mwanamume.
Mm.
Nikasema niende kwa mama yangu nimuelezee hili tatizo.
Kwa mama mzazi. Mm. Na mama alikupokea vipi?
Nilipofika kwa mama, kwanza alinishangaa sababu sio kawaida yake kuniona na huzuni.
Mm.
Alishanizoea nikienda mchangamfu, kwa sababu sio mbali kivile, kwa sababu ni gari moja tunapanda nafika.
Daradara.
Ehe, ni daladala yani.
Mm.
Nilipofika kule alinikaribisha vizuri, alinipokea vizuri. Si unajua mkubwa mkubwa anajua kabisa hapa kuna tatizo.
Kuna jambo.
Kaniambia mwanangu kaa, kunywa kwanza chai. Nikanywa chai, kaniendo yani kani taratibu yani ananijenga yani.
Yaani mama alihisi kuna jambo limetokea.
Alisi kuna jambo kwa sababu sio kawaida yangu kwenda vile nilivyoenda.
Au alihisi umepigwa na mmeo nini?
Hapana.
Eh.
Sababu si yani si unajua ile lazima kwanza umsikilize mtoto.
Au ulienda kinyonge zaidi?
Yani nilienda ni kiupole mpaka yeye mama sikwenda nalia, sasa nikienda nalia kila mtu atashangaa.
Ulienda unalia? Eh.
Nimeenda tu kwa kujikaza hivyo najikaza, lakini mzazi ni mzazi, yeye kanizaa, kanilea mpaka hapa nilipofikia, ananijua vizuri sana kuliko mtu baki anavyonijua.
Eh. Anakufahamu fika. Mm.
Basi nilipofika pale mama akakaa, tandika mkeka kule nyuma, kaka akaniambia, mwanangu, najua una tatizo, sio kawaida yako.
Mm. Mm.
Nikamwambia hapana mama, nimekuja kusema. Akaniambia hapana, niambie nini shida, mimi nimekuzaa na kujua. Basi nikamwambia mama, mume wangu. Akastuka, mume wako kafanyeje? Mmepigana?
Hapana.
Amekuacha au imekuwaje? Umemkorofisha nini? Si unajua mzazi anakuwa na kitete, lazima kuulize maswali yale mfululizo, hujui umjibu nini.
Mm.
Nikamwambia hapana mama, nisikilize basi. Ambia haya, nakusikiliza mwanangu, unasemaje? Nikamwambia mama, tangia nimeolewa nashukuru Mungu, yule mwanamume hajawahi kunitesa, hajawahi kunifanya kitu chochote kibaya.
Mm.
Lakini mama, tangia nimeolewa na miezi mitatu sijapata haki yangu.
Mm.
Haki gani? Nikamwambia kama mwanamume na si unajua yani nimepata kigugumizi, sijui yani nimwambieje, japo ndio mama, lakini sasa nalisemaje lile neno?
Yeah. Unaogopa
Na yani naogopa nasemaje sasa. Nikamwambia mama, ni kwamba mimi mume wangu tangia na mume wangu sijai kufanya naye tendo la ndoa. Mama alistuka,
toka umeolewa naye. Mm. Mama alishangaa.
alipata mstuko, kabaki kaachia mdomo wazi.
Uone kama ulikuwa unamuua kwa pesha.
Hakuna. Sasa nitafanyeje ndugu mtangazaji, nitaenda kumwambia nani? Kasoma mamangu.
Mm-hmm. Na kwa lengo la kumwambia mama ni kupata suluhisho au kutoa taarifa tu kwa mama, mimi huku bana saizi napitia hivi na hivi.
Lengo la kumwambia mama nipate msaada, yani ni suluhisho, nipate msaada.
Mm.
Yani hata kama amwambie baba, baba amuite mkwe wake, kwa sababu wote si wanaume.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna tatizo, kuna shida, lazima tu angesema, na mimi ningelipata kutoka kwa mama, nikajua labda mume wangu labda ana shida hii, au mume wangu ana tatizo hili au yaani ningejua tu, ndo lengo la kwenda kumwambia mama tatizo langu, nipate msaada, nini kinachoendelea,
Kwa kama kuna tatizo. Mm. Mm. Kwa lengo ni kutaka msaada.
nataka msaada.
Wala hukwenda kwa nia mbaya, kwamba hukwenda kwa nia kumdhalilisha mmeo.
Sikwenda kwa nia eti, hapana.
Ila kuna watu wanalalamika, wanasema sasa mbona mama kumdhalilisha mme wako kwa mama yako mzazi?
Ndugu mtangazaji,
Comment zishaanza kuingia saa hizi hapa.
sawa, sio kumdhalilisha, yule ni mama yangu. Kama ningekuwa nimeenda kuongea nje, ndio ningesema labda nimefanyeje, nimemdhalilisha.
Mm. Ndio.
Lakini nimeenda kwenye familia yangu, kwa mama yangu, nipate msaada, kwa sababu yule ni mtu mzima, anaweza akakaa na familia ya upande pia ya mume wangu, kama tatizo ni kubwa sana,
Mm. Mm.
ikapatikana suluhisho la hili tatizo.
Ndio.
Nadhani watakuwa wamenielewa,
Kwa hiyo wewe lengo lilikuwa ni kwenda kutafuta suluhisho.
kutafuta suluhisho.
Sasa umeshamwambia mama, mama alibaki anashangaa. Ni kipi kilifuata pale?
Mama akaona jambo hili kubwa, subiri kwanza nimshirikishe baba yako.
Mm.
Akatoka.
Na wakati huo wewe mwenyewe upo nyumbani unasubiri.
Nipo hapo hapo nyumbani nasubiria, yani sijakubali niondoke mpaka nipate suluhisho la hili tatizo loenda nalo, sababu hata nikiondoka itakuwa kazi bure.
Sawa sawa.
Nimeenda kushtaki nini sasa?
Ya,
Au nimeenda kuomba msaada gani?
ndio.
Wakati nimeenda kuomba msaada ni yangu nisaidiwe, alafu sasa naondoka ule msaada sijaupata.
Mm. Sawa sawa.
Ikabidi nikae nimsubirie mama, kaenda kuteta kule na baba, akarudi.
Mm.
Eba mwanangu, babako nimeenda kumwelezea, naye kastaajabika, kashangaa, kahuzunika.
Mm.
Kwanza kwa nini uliweza kukaa miezi yote hiyo? Nikamwambia hamna mama, uvumilivu nyewe simenifunza nivumilie. Kwa na mimi nikawa navumilia, msinione mwanenu kama vile labda sitaki kukaa na mme wangu au labda nina matatizo yangu.
Mm.
Hivyo basi, ndugu mtangazaji, kile kitendo cha kwenda mimi kumwambia wazazi wangu, kwenda kumwambia, yani sio hata nisemeje,
Mm. Kwenda kutoa siri za ndani kwa wazazi wako.
wazazi wangu, kweli kilileta shida,
Ehe. Kileta shida kivipi?
kilileta shida
Eh.
kwa sababu mamangu kwanza
Eh.
ili jambo hakulifumbia macho, babangu pia hakufumbia.
Ndio.
Kilichofuata ikabidi wamuite mme wangu, ehe, waongee naye kabla hawajaenda upande wa pili.
Mmeo ukweni. I say
Yaani upande wa pili namaanisha kwa wazazi wake.
kwa wazazi wake. Ndio. Baada ya kumuita sasa
Baada ya kumuita ikabidi wamuulize.
mbele yako au
Wamemuita wao kama wao, wakabidi wamuulize, vipi, mbona mwenzio kaja kaongea hivi na hivi, kaja?
ndio. Ndio. Aliyemuita ni nani? Ni mama au ni baba?
Ni baba.
Na aliyeongea naye alikuwa ni nani?
Baba alipigia simu, ni baba, walikuwa wao wenyewe wawili, wanaume kama wanaume.
Ni baba? Ni wawili?
Kama mimi nilivyoenda kwa mama, na yeye akaamua amuite yeye mwanamume mwenzie akae waongee, kwa sababu kama angemuita mama ingekuwa ni vile vile udhalilishaji.
Ndio. Yeah.
Kwa nini mama anaongea na mkwe wake? Na pia sio adabu, yule ni mkwe wake wa kike, hawezi kuongea naye mambo kama hayo.
Mm.
Kabidi baba achukue nafasi yake, baba kama baba. Wakaongea,
Ndio.
akamuuliza. Sasa yule mme wangu kumbe yeye vile hakufurahia,
Eh.
kabidi aende nyumbani kwao kwenda kuambia, bwana, nimeitwa kikao kule kwa wakwe zangu, mke wangu kaenda kusema hivi na hivi.
Eh. Mm.
Sasa wale wakapaniki,
Ndugu wa mwanaume.
wale mwanamme wakapaniki,
Ndio.
kwa nini hawakuja huku? Kwa nini kaenda kwa mama yake? Kaenda kwa mama yake ili iweje? Kwa maana kaenda kukudhalilisha, kaenda kukuvua nguo, kaenda kukutia aibu.
Ukweni.
Kwa nini asije huku? Na hapa tunakaa majirani kabisa. Kavuka nyumba ngapi mpaka kapanda gari mpaka kaenda kwa mama yake.
Na ni kweli ni majirani.
Ni majirani kweli.
Kwa hiyo hukuona kama umekosea?
Ndugu mtangazaji,
Unamwacha mama mkwe wako, unaenda kwa mama yako mzazi.
mamangu mkwe, mama yake labda alikuwa analijua hili jambo,
Mm. Mm. Walikuwa nalifahamu.
Ila kwa nini wasilifahamu? Kwa sababu amemlea toka watoto.
Katika sasa ile kubwa, nisikilize, katika ile kubwata sasa, mama mtu akukubali, akabidi anifuate.
Mm. Ndio. Mm.
We mtoto umefundwa kweli wewe. Nikamwambia kwa nini mama, mbona umekuja hivyo kwa jazba? Kwa maana wewe miaka yote hiyo ukumjua mwanamume wako matatizo yake.
Mm.
Si tulijua unajua matatizo yake, ndio maana mmeoana. Kwa hiyo ukujua tatizo lake wewe, mpaka unaenda unamdhalilisha mwanangu huko.
Kwa kumbe mama mkwe alikuwa anafahamu.
Mama mkwe anafahamu na alijua kwamba na mimi nini nafahamu, kumbe wenzia hatukuwahi kufanya ile tendo tangia huko.
Anyway, umewahi kumuona mmeo akiwa uchi toka mmekutana?
Kwa kusema kweli hapana. Ndio maana mimi na yani ndio maana nashangaa kwa nini
Hapana. Hata gizani? Ah, I say. Sasa mgogoro uliisha vipi? Maana wazazi wanakuambia ina maana ulikuwa humjui mmeo, ulikuwa na hivi na hivi.
ehe mme wako
Ndio maana mimi nimekuchopekeza, nimekuuliza hilo swali nikiwa na maana yangu kwamba mama mkwe anakutukana, anakuambia ulikuwa humjui mmeo. Ndio maana nikakuuliza umewahi kumuona akiwa uchi?
mpaka anakuja na kuoa. Kipindi hicho tunaanza uhusiano, kama nilivyokuambia, tulikuwa tujafanya hilo tendo.
Ndio. Mm. Kwa mgogoro ukaisha vipi? Maana inaonekana ilikuwa ni bifu moja kubwa sana hapo nyumbani.
Ndugu mtangazaji, kwa kusema ukweli, hilo yani hayo maneno hayakuishia yeye tu.
Mm. Eh.
Mawifi wanakuja wanakandamiza maneno, mashangazi zake wanakuja, mashemeji zangu, yani ilikuwa ni tafulani.
Eh.
Sasa ule ugomvi ukawa mkubwa, yani unajua ugomvi mkubwa,
Eh. Na wakati huo ugomvi unaendelea, mmeo alikuwepo hapo nyumbani,
mara yupo mara hayupo, mara yupo mara hayupo, yani kama vile anakimbia matatizo.
muda huo umewekwa kitimoto. Eh.
Na hata kama akiwa hayupo akirudi namwambia hana anachokisema.
Eh.
Kwa maana kama hana anachokisema, maana hiyo yeye anakijua.
Hana namna. Mm.
Basi ndugu mtangazaji, nikamwambia kwani wewe una matatizo gani? Una shida ipi?
Mmeo huyo.
Ndugu mtangazaji, kwa kusema ukweli, yule mwanamume siku hiyo ndo alipoamua kunitolea nguo, kuniambia mimi nipo hivi.
Mm. Wewe. Akavua. Akavua mbele yako.
Si mke wake.
Eh. Na ukimuona unamuona flat. Hebu kidogo utuambie bana, au unaona aibu? Eh? Usione aibu bana dada, funguka.
Matatizo yapo jamani.
Ikawaje sasa amekuonesha na wewe mwenyewe wakati huo mgogoro umeisha?
Mgogoro haujaisha, mgogoro unaendelea, tupo kwenye kitimoto.
Bado. Mm.
Na mimi nikasema siku, kwa sababu ile kauli aliongea mama yake mimi kaniingia akilini kweli.
Mm.
Kwani ana tatizo gani mpaka kuniambia kwamba wewe mambo umjui mwanamume wako?
Na ukashtuka.
Huku mbele hana.
Mbele hana. Hana kitu kabisa.
Sio mwanamke sio mwanamume. Ndio ile kauli inaporudi pale nipokuambia.
Ah,
Sio mwanamke sio mwanamume, huku mbele hana. Flati.
flat kabisa. Aisee, mimi nashindwa kupata picha hapo.
Nilistaajabu.
Anyway, itabidi nyuma ya kamera utuambie kwa sababu ya nani za kimaadili. So mtazamaji, hatuwezi kuongea hapa ila sisi tuwafafanulia zaidi, ila nyuma ya kamera itabidi tumuombe dada atusimulie vizuri anavyosema flat, anavyosema sio mwanamke sio mwanaume, hii ina maana gani? Lakini nyuma ya kamera dada, usisahau kutusimulia, utatuelezea kiundani zaidi inakuwaje, imekuwa vipi, mgogoro uliisha vipi na mgogoro uliendelea vipi? Maana inaonekana kuwa na mgogoro mkubwa sana hapo nyumbani.
Mgogoro haukuisha. Mgogoro haukuisha.
Ndio.
Makelele hayakuisha.
Mm.
Kila siku mimi ni mafumbo, kila siku mimi ni kutukanwa, kila siku nikaona, ndugu mtangazaji, isiwe shida.
Na wakati huo unatukanwa, unagombezwa nini, mama yako yupo, baba yako yupo, uliwashirikisha?
Nimewaambia, nimewashirikisha, maelewano pia yakawa hamna, kwa sababu hamna mzazi anayekubali mtoto wake anafanyiwa mambo kama hayo.
Mm.
Akati yeye mzazi yeye kama yeye pia anajua shida ya mwanae.
Mm.
Ingekuwa ni kuelewana tu, lakini sio kama walivyokuwa wanafanya wao.
Mm.
Mamangu naye hakukubali, babangu hakukubali, na mimi ndugu zangu hakukubali vile vile.
Mm. Na wao wakaingilia kati.
Na wao wakaingilia ili swala.
I say.
Kwa hiyo ugomvi ulikuwa mkubwa. Ikafikia kipindi nikasema isiwe shida. Watu wakaumizana, tukauana bure kwa sababu ya kesi ambayo inaweza kuamulika kirahisi.
Mm.
Nikamwambia basi anipe talaka yangu.
Niondoke.
Ukaomba talaka.
Kama nipe talaka yangu niondoke.
Ukaomba uondoke. Ulisahau kuwa mlikuwa mnapendana sana.
Sana. Tena sana.
Ulisahau kuwa alikuwa ni mtu wako wa karibu sana toka tukiwa shuleni.
Sio nimesahau, sijasahau na mpaka sasa hivi sijasahau. Sababu mapenzi si unajua wa kwanza wa kwanza tu. Nilimpenda akanipenda, lakini nitafanyeje? Ndio ishatokea huko.
Lakini kuna msemo unasema tutavumiliana kwenye shida na raha.
Shida na raha nimevumilia. Na ndugu mtangazaji nadhani umeona. Shida na raha nimevumilia. Hakuna anayeweza kuvumilia miezi mitatu mizima.
Kwa hiyo ukaomba upewe talaka yako na talaka akaitoa.
Imetoka. Na mimi kachukua vitu vangu, karudi kwetu.
Kwa hiyo tuseme mpaka saizi unavyoongea hivi haupo kwa mmeo.
Sipo kwa mume wangu, tumeachana.
Jimbo liko wazi. Okay. Mtazamaji, sisi tunafika mwisho wa exclusive yetu hapa na dada akiwa ana makubwa yaliyomsibu katika familia. Migogoro ni mingi, majanga ni mengi, lakini mwisho wa siku dunia ina mambo bwana, dunia ina mambo. Mmeo tunaweza tukampata?
Kimtafuta, naweza mkampata.
Anapatikanaje? Atakuwa wazi kutupa siri?
Sijajua sasa. Hiyo ni upande wake.
Okay, mtazamaji, sisi tutafanya liwezekanalo kuweza kumpata huyo bwana aweze kutusimulia ni mkasa gani uliomtokea katika maisha yake na mpaka kufikia hatua ya kupoteza sehemu za siri, japokuwa hatujajua kinagaubaga zilipotea vipi. Tutaendelea kufuatilia na kukujuza bwana ilikuwaje na kwa nini hali yake ipo hivyo. Asante, endelea kwa pamoja nasi.